Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Vuta ni kuvute kati ya Diva pamoja na Maimartha so imekuwa ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Instagram. Kila mtu amekuwa akimtupia mwenzie kwa maneno mengi kupitia Instagram account yake, na mwingine pia amekuwa akimtupia maneno mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram. So bifu hili lilianza baada ya Maimartha kumataki Diva na Diva pia kumwataki Maimartha kupitia kipindi chake cha Lavidavi pale Wasafi cha The Base Show ambacho kinafanyikaga usiku. So kumekuwa na mvuta ni kuvute ya hapa na pale. Baada ya vuta ni kuvute kwa maandishi baina ya Martha Jiz Diva na Diva Malins, hatimaye Martha Jiz ameamua kuchapa interview na vyombo vya habari na kuzungumza tuhuma alizopewa na Diva kuwa yeye anaishi na virusi vya ukimwi, yaani VVU. Kupitia mazungumzo aliyofanya Maimartha Jiz amesema yafuatayo: na wajua wanaume wote waliowahi kuwa na Diva, na kama akipata nafasi ya kupima nina uhakika mkubwa ataanza kutumia dawa za ARV. Nipo karibu kutaja listi nzima. Aliongea Maimartha Jiz kupitia interview ambaye alifanya na waandishi wa habari. So katika interview hiyo Maimartha aliweza kuzungumza vitu vingi sana. Kama mnavyojua wote hawa ni waandishi wa habari, na Diva siku ya jana aliweza kuposti vipimo ambavyo aliweza kupima kutoka kwa daktari kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa kuprove watu yeye sio mwathirika wa virusi vya ukimwi. Lakini pia Maimartha amezidi kuongezea kuwa Diva ni mwathirika kutokana na maneno yake ambayo pia akifanya katika interview. Lakini katika interview ya jana pia waandishi wa habari waliweza kumuuliza kuwa anasemekana Maimartha alikuwa anamtuhumu Diva kuwa alikuwa anahitaji kuongezewa mshahara pale Wasafi, lakini Wasafi wakamtolea out. So alizidi kuongezea kuwa Wasafi hawezi kumuongezea mshahara Diva kwa sababu anakuwa anaongea peke yake kwenye kile kipindi. Kipindi kenyewe hakina impact yoyote, ndio maana Wasafi hawezi kumuongezea mshahara. Sasa so kumekuwa na maneno ya hapa na pale. Diva ameamua kurekodi video ndefu kama ya dakika 1 na sekunde 48 hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwataki sana Maimartha Jiz kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa amekuwa ni mtangazaji wa muda mrefu lakini hana influence yoyote kwa vijana ambao wanachipukia katika karia ya utangazaji hapa nchini Tanzania. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, usisahau kulike na kushare. Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe na turn on notification. Hii ni KOA TV, chao.